Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mwenyekiti wa bodi ya shule ya Kamsamba wilayani Momba mkoani Songwe inayomilikiwa na jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Ombeni Nanyaro amekabidhi kompyuta 5 na printer vikiwa na thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuboresha mazingira ya elimu katika shule hiyo. Nanyaro amekabidhi vifaa hivyo wakati wa hafla ya utambulisho wa uongozi wa bodi hiyo kwa wazazi, hafla iliyofanyika katika shule hiyo.
Kupitia mkutano huu nitashirikiana na wazazi na wanafunzi na wajumbe wenzangu wa bodi. Hapa nimekuja na kompyuta 5 maalumu kwa ajili ya kufundishia. Nimeleta kwa ajili ya matumizi ya shule. Pia kwenye kuendesha kuprint taarifa mbalimbali za shule, lakini pia zitasaidia kuwafundisha watoto. Printing ni biashara, designing ni biashara. Kwa hiyo nataka kwa kupitia hili nitakuwa na uwezo wa kuwasaidia watoto wa shule, yani kuwa katika mazingira ambayo popote wanaajirika. Kupitia zoezi hili, mtanisamehe na wachosha, lakini nataka mazingaombwe yaliyobaki duniani ni haya hapa. Mimi sitaki hata siku moja nikawapotosha, nikawapoteza watoto wangu. Natamani yale nilokutana nayo mimi baada ya kutoka Chitete kwenda China, nakutana na watoto wadogo, anaweza akachezea kompyuta ndani ya dakika 5, mimi nusu saa bado sijamaliza. Ilinipa hasira sana. Ndio maana nikafika mbali nikasema ipo siku nitakuwa na uwezo wa kusambaza kompyuta mkoa mzima. Uwezo huo nitakuwa nao wa kusambaza kompyuta kwa shule zote bila kujali ni ya serikali, ya private. Mimi ninachotaka kwamba tutengeneze jamii ambayo itaenda kushindana duniani. Haya mengi yamefanywa, lakini kila kitu kinapita kwenye kompyuta. Mimi binafsi naona kabisa kwamba kompyuta ndo kila kitu. Dunia ya leo watu hawana maduka. Dunia ya leo watu hawana maduka. Dunia ya leo umekaa nyumbani, una search, unapiga mgahawa anakuletea chakula, unachukua, unakula, unaendelea na kazi zako.
Nanyaro, kabla hatujaenda kuzindua bodi na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shule hii ya Kamsamba, amekuja hapa kutembelea shule, kuangalia mandhari, mazingira yamekaeje, changamoto zipi, na baadaye katamka neno. Mimi kama mjumbe ambaye nilikuwa nimeshapendekezwa kuwa mjumbe wa bodi hapa, basi nataka nianze kuwafanya fuatayo. Tukiwa sambamba na yeye, amekuja amemsindikiza paka hapa. Amekuja ametembelea bweni la watoto wa kike, ametembelea vyoo, ametembelea madarasa, ametembelea ofisi, ametembelea hali ya mazingira kuona kwamba kuna changamoto ya kukosa maji kwa ajili ya matumizi ya shuleni. Amefika kule, umeona wewe bweni la watoto wa kike, ndani mle lilikuwa halijasakafiwa, tofali zote ziko yani hazijasakafiwa. Kuna uhaba wa vitanda, kuna uchakavu wa jengo, mandhari ya jengo sio mazuri, watoto mazingira ya kukaa, madirisha yako wazi, usalama mdogo. Amekuja kwa haraka na kuclear, kufanya majengo yawe nadhifu, mazuri na yenye usalama. Amemaliza kazi kule, lakini haikutosha. Akasema maji ndani ya wiki moja maji ameshafunga foundation ya bomba pale. Huyo Nanyaro, Nanyaro oye! Mwenyekiti wa bodi ya Kamsamba, safi. Mungu akupe nini kidonda ujikune. Sasa kama ametupa Nanyaro anazidi kupiga mwingi, tuna kila sababu ya kumuunga mkono. Nanyaro safi.
Mwenyekiti wa namna hii hawapo, wako wachache sana, lakini katika mkoa mzima kupata wenye viti wa namna hii ni nadra sana. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, Ni jambo la kumshukuru Mungu na kupongezana ninyi kwa ninyi, lakini kwa usimamizi makini wa viongozi wa umoja wa wazazi ambao walikaa chini wakaona tupate mtu wa namna gani, na hatimaye akapatikana. Bweni lile naambiwa mkono wake. Hivi wanafaidi matunda ya kuwa kwenye bweni ambalo limefanyiwa umaliziaji mzuri na kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa bodi. Lakini si hapo tu, nimeambiwa kabla sijafika kwamba amewezesha kuwepo kwa jiko jipya ambalo sasa huduma zitapatikana kirahisi, watoto wetu watanufaika na jiko hilo. Lakini bado nikaambiwa amemalizia na kuwezesha uwepo wa maji shuleni. Nanyaro oye! Tunahitaji viongozi wanaoonyesha vitendo. Habari ya mdomo mdomo, maneno maneno haisaidii sana, lakini vitendo vina nguvu kuliko maneno. Tupige siasa, lakini tuonyeshe mambo. Ndugu zangu, mimi napata faraja kwa sababu ni mdau wa shule, msimamizi wa shule, lakini pia mtaalamu katika masuala ya elimu. Ndugu walimu, mnafanya kazi nzuri, nimeona takwimu hapa, ufaulu unazidi kuonekana. Sasa ongezeni zaidi na zaidi. Ufaulu huu mkiendelea kuupandisha, mtaendelea kumtia moyo mwenyekiti Ombeni ili aendelee na yeye kufurahia na kufaidi matunda ya taasisi anayoisimamia kwamba inakwenda vizuri.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manake awalinde viongozi wetu kuanzia ngazi ya juu. Hakuna asiyofahamu kama rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa na anatarajia kufanya mambo makubwa, sote tunaona. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwaunga mikono. Mawaziri wake wengi wanafanya mambo mazuri na sisi tunaona. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwaunga mkono na kuwaombea dua. Ndugu zangu, tuna mambo mengi ya kuongea, kwa haya machache yanatosha. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii na mimi manake niweze kuongea jambo moja katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila lenye kheri, atuondoshe manake anatufikisha majumbani kwetu salama, na atulinde sisi na vizazi wetu, atupe umri mrefu, atupe hekima, atupe manake maelewano na kila lenye kheri juu yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubali insha Allah. Jazakumullahu khaira, baada khaira janatu firdaus. Nashukuru sana kiongozi.